Sawa. Mimi kwa majina naitwa Kiberenge na nataka niseme hivi, hii mambo ya SHA, we said from the beginning, from the word go, we said that SHA was a scam and it was destined to fail, and the time has vindicated us that SHA was indeed a scam. The Auditor General has flagged SHA as a scam. It is a private enterprise owned by private individuals, fleecing Kenyans of their hard-earned cash. So tunataka kuuliza president afanye haraka afunge kitu ya SHA ili turudi kwa NHIF. Kama president anasema NHIF ilikuwa na cartels, cartels ambao walikuwa wanaiba pesa kwa NHIF, na huyu president ako na jeshi, president ako na DCI, ako na polisi, ako na EACC, ako na kila kitu. Kwa nini huyu president asifanye wale watu ambao wanatuambia walikuwa wanaiba NHIF washikwe, washtakiwe? We don't want to listen to vague and opaque statements. We will need action. The president is engaging himself in propaganda instead of acting. If indeed and if it is true kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaiba NHIF na president anawajua, awataje majina, aambie polisi ama DCI ama EACC wachukua hao watu wawachukulie hatua. Na kama NHIF ilikuwa na ufisadi ndani, huwezi tengeneza kitu ingine ya ufisadi zaidi kama SHA. Lazima urekebishe ufisadi ambao ulikuwa katika NHIF kuliko kutengeneza another institution which is more corrupt than NHIF. Because we are told that for SHA, the digital management system of SHA, we paid with the 104 billion Kenya shillings. And now we are being told by the Auditor General again that for every contribution, 2.5% is deducted to pay the digital management system. That amounts to 10 billion per month. Hizi pesa zote zinaendea nani? Kenyans are suffering. Na president nimesikia akisema kwa matanga, akiwa kule kwa matanga ya Malulu Injendi, ati hatukuna vile tutatoka kwa SHA turudi kwa NHIF. Yeye abaki kwa SHA, sisi Wakenya wengine haturuhusu turudi NHIF. Yeye abaki kwa SHA. Sisi hatulazimishi president yeye atoke kwa SHA. Yeye abaki hapo. But haturuhusu sisi turudi kwa NHIF kwa sababu sisi wengine wetu kuna NHIF imetufaidi. Huwezi sema wale watu wanalalamika NHIF haijawasaidia and ni cartels. Ni cartels, watu maskini na waita cartels. President ameshindwa kabisa. Policies za president zimeanguka na ameshindwa. Kila kitu president anaguza inaanguka. Alikuwa na finance bill ikaanguka. Akaja na Adani ikaanguka. Akaja na Linda Ng'ombe ikaanguka. Akaja sijui na gani ingine ikaanguka. Kila kitu, akaja na AU ikaanguka. Kila kitu yenye president anaguza inaanguka. Na kila kitu mwishowe lazima yeye mwenyewe ataanguka 2027. But ile kitu naomba president tu ni moja, President Dr. William Samoei Ruto. Tunamuomba kitu moja tu. Hatutarajii atupatie mambo ya afya, hatutarajii atupatie mambo ya agriculture, hatutarajii atupatie mambo ya elimu. We expect nothing from him. Tunatarajia tu kitu moja kutoka kwake. Peaceful transition of power in 2027. Vile Uhuru alihand over power peacefully, Ruto must start preparing to hand over power peacefully. Asome kutoka kwa Uhuru. Uhuru hakuwa anataka yeye, but katiba ililazimisha Uhuru to hand over power peacefully. Ruto are prepared to hand over power peacefully in 2027. We expect nothing from him.
Kenyans expect nothing from him. There is nothing he will deliver. Atakuwa tu anapanda juu ya gari na kutaja vijiji na majina za barabara, hakuna kitu atadeliver. So yeye aprepare ku hand over power peacefully in 2027. Na hii kitu mimi nasikia ati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anazunguka Kenya mzima kutafuta consultation ya kutengeneza broad based government, broad based conspiracy or broad based whatever. Mimi nataka niseme hivi, Wakenya wamechoka na hizo vitu. Raila kama anataka kujiunga na serikali, aamue mara moja ajiunge nayo, ili tujue kwamba ameamua kuwa adui ya Wakenya, na kama anataka kukaa na Wakenya pia akae nao. Uamuzi sasa ni wake, aamue haraka vile atafanya, awache kuweka mguu mmoja huku, mguu mmoja huku, mguu mmoja huku, ni kama anakaa katikati. Right Honorable Raila Amolo Odinga aamue haraka anataka kuwa pande gani, either with the people or with the Ruto. There are only two choices. You are either with the people or with the Ruto. Raila has fought for this country. If he wants to ruin his legacy, it's up to him. But this is the right time to show statesmanship and stand with the people. The people are tired in this country. Watu wamechoka na mambo ya uongo. Watu wamechoka na deceit. Watu wamechoka na promises ambazo ziwezi kuwa fulfilled. Na Wakenya wameshaamua kadi ya ukabila haitafanya kazi 2027. Wakenya wameamua they will break the tribal barriers and vote for their own interests, because zile elections zimepita zote, we were voting for the political elites to pursue their interests. The 2027 election will be the first election for poor people to vote for themselves, to vote for their interests. Thank you.